وَالَّذِينَ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا سَنَسْتَدْرِجُهُم مِّنْ حَيْثُ لَا يَعْلَمُونَ.
Na wale waliokadhibisha ishara zetu, tutawapururia polepole kwa namna ambayo wenyewe hawaijui.
وَأُمْلِي لَهُمْ إِنَّ كَيْدِي مَتِينٌ.
Nami nitawapa muda, hakika mpango wangu ni madhubuti.
أَوَلَمْ يَتَفَكَّرُوا مَا بِصَاحِبِهِم مِّن جِنَّةٍ إِنْ هُوَ إِلَّا نَذِيرٌ مُّبِينٌ.
Je, hawafikiri? Huyu mwenzao hana wazimu. Hakuwa yeye ila ni mwonyaji aliye dhahir.
أَوَلَمْ يَنظُرُوا فِي مَلَكُوتِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَمَا خَلَقَ اللَّهُ مِن شَيْءٍ وَأَنْ عَسَىٰ أَن يَكُونَ قَدِ اقْتَرَبَ أَجَلُهُمْ فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ.
Je, hawatazami ufalme wa mbingu na ardhi na vitu alivyoviumba Mwenyezi Mungu, na pengine ajali yao imekwisha karibia? Basi maneno gani baada ya haya watayaamini?
مَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ.
Aliyemwacha Mwenyezi Mungu kupotea hana wa kumuongoa. Atawaacha hao wakitangatanga katika upotofu wao.
يَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا قُلْ إِنَّمَا عِلْمُهَا عِندَ رَبِّي لَا يُجَلِّيهَا لِوَقْتِهَا إِلَّا هُوَ ثَقُلَتْ فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَا تَأْتِيكُمْ إِلَّا بَغْتَةً يَسْأَلُونَكَ كَأَنَّكَ حَفِيٌّ عَنْهَا قُلْ إِنَّمَا عِلْمُهَا عِندَ اللَّهِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ.
Wanakuuliza hiyo saa itakuwa lini? Sema, kuijua kwake kuko kwa Mola mlezi wangu. Haidhihirishi hiyo kwa wakati wake ila yeye. Ni nzito katika mbingu na ardhi. Haikujiini ila kwa ghafla tu. Wanakuuliza kama kwamba wewe unapupa ya kuijua. Sema, ujuzi wake uko kwa Mwenyezi Mungu, lakini aghlabu ya watu hawajui.
قُل لَّا أَمْلِكُ لِنَفْسِي نَفْعًا وَلَا ضَرًّا إِلَّا مَا شَاءَ اللَّهُ وَلَوْ كُنتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ إِنْ أَنَا إِلَّا نَذِيرٌ وَبَشِيرٌ لِّقَوْمٍ يُؤْمِنُونَ.
Sema, similiki nafsi yangu manufaa wala madhara ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Na lau kuwa ninayajua ya ghaibu, ningejizidishia mema mengi, wala ovu lisingenigusa. Mimi si chochote ila ni mwonyaji na mbashiri kwa watu wanaoamini.
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
Na wale waliozikanusha ishara, yani aya zetu zilizoteremshwa, tutawapururia polepole na tutawawacha mpaka wafikie ukomo watapofika. Na hayo ni kwa kuwapururia neema juu yao, juu ya kushughulika kwao katika maasi, Mpaka maangamizo ya wazukie nao wameghafilika wakitaladhathi na starehe zao. Nitawakunjulia maisha bila ya kuyapuuza maovu yao, na mipango yangu niliyowapangia ni ya nguvu na mikali juu yao, inalingana na madhambi yao yaliyozidi kwa kupita kiasi. Wao wameanza kwa kukadhibisha, wala hawakuzingatia yale anayowaitia kwayo mtume na hoja anazozitoa, bali wakamsingizia kuwa ni mwenda wazimu, na hali hana wazimu chochote. Yeye huyu ni mwenye kuwaonya wasifikiwe na adhabu ya ushirikina wao, na onyo lake liwazi la dhahiri. Wamemwambia Muhammad mwongo kwa tauhidi anayowaitia, wala hawakutazama kwa kuzingatia na kutafuta dalili za ufalme mtukufu wa Mwenyezi Mungu ulioko katika mbingu na ardhi na viliomo ndani yao, zinazoonyesha ukamilifu wa uwezo wa huyu mwenye kuunda na zinazoonyesha umoja wake wa pekee. Wala hawakufikiri kuwa ajali yao imekwisha karibia au huenda ikawa imekaribia, wapate kufanya haraka kutupia nadhari na kuitafuta haki kabla ya kuzuka ajali. Ikiwa basi watu hawa hawaamini maneno ya Quran, watakuja amini maneno gani baada yake? Aliandikwa na Mwenyezi Mungu kupotea kwa uovu wa uchaguzi wake mwenyewe, basi hapana mtu wa kumhidi. Na yeye subhana aliyetakasika anawaacha watu kama hao wakihangaika wala hawaitambui njia. Ewe Muhammad, Mayahudi wanakuuliza habari ya saa itayomalizikia dunia. Itakuwa wakati gani kujulikana hasa? Waambie ujuzi wa wakati wake uko kwa mwenyewe Mola wangu mlezi peke yake. Haujui wakati wake mtu yeyote isipokuwa yeye. Itapotokea kitisho chake kitakuwa kikuu kwa walioko mbinguni na ardhini. Wao wanakuuliza suala hili kama kwamba wewe una pupa ya kuijua. Basi wakaririe jawabu na uambie kwa kutia mkazo, hakika kuijua hiyo saa kuko kwa Mwenyezi Mungu. Lakini aghlabu ya watu hawatambui hakika ya wasioyaona au wanayoyaona. Waambie, mimi siimiliki nafsi yangu kujiletea nafuu wala kujikinga na madhara, ila Mwenyezi Mungu akipenda hayo. Hapo ndiyo hunipa mamlaka. Na lau kuwa mimi najua yale yaliyofichikana kwangu kama mnavyodhani, basi ningalikithirisha kila kheri kwa kuwa ninajua sababu zake, na ningeilinda nafsi yangu na kila ovu kwa kuiepuka yanayoleta madhara. Mimi si chochote ila ni mwonyaji wa adhabu na mbashiri wa thawabu kwa kaumu wanayoiamini haki na wanaitii.